Habari wanafunzi wa darasa la saba, karibu Eteta Television. Kwa jina naitwa Mwalimu Elizabeth Leonard, nafundisha darasa la saba hisabati. Mada kuu ya leo tutajifunza desimali. Mada ndogo, desimali kutoa. Natumaini kuwa baada ya kujifunza kipindi hiki utaweza kutoa desimali kwa ufasaha na kupanga hesabu zako za desimali kwa kuzingatia nafasi za desimali kwa ufasaha. Karibu tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho. Sasa tuanze kwa kuangalia mifano michache ili uweze kujua tunapanga vipi au tunatoa vipi hizo desimali. Kwa mfano, 85.3 toa 21.5. Hii hesabu ukiangalia ina namba nzima na kiwango kimoja cha desimali, na hii pia ina namba nzima na kiwango kimoja cha desimali. Sasa ili uweze kutoa vizuri, tutatumia njia ndefu. 85.3 toa 21.5. Hesabu yetu inasomeka 85.3 toa 21.5. Tutaanza kutoa upande wa kulia ambapo kuna 3 toa 5. 3 ukitoa 5 jibu ngapi? 3 ukitoa 5 haiwezekani kwa sababu 3 ndogo kuliko 5. Hivyo basi tutachukua moja nzima kutoka huku kwenye 5 ambayo itakuwa na thamani ya vipande 10 vya sehemu. Tukichukua moja nzima huku ambayo ina thamani ya vipande 10 vya sehemu, tutajumlisha na 3. Ina maana tutajumlisha 10 jumlisha 3 itakuwa 13. 13 tunatoa 5, kuna baki ngapi? 13 ukitoa 5 kuna baki 8. Usisahau kuweka desimali yako, nukta. Tunakuja upande wa mamoja ambayo tumeambiwa ni 5 kutoa 1, lakini kumbuka kwamba tulishatoa moja nzima hapa. Kwa hiyo kama tulitoa moja nzima kutabaki ngapi? 5 ukitoa 1 itabaki 4. 4 tutoe 1 ngapi? 4 ukitoa 1 itabaki 3. Tunaenda upande wa makumi. Kuna makumi 8 tutoe makumi 2. Je, 8 tukitoa 2 tutabakiwa na ngapi? 8 ukitoa 2 itabaki 6. Mfano wetu wa kwanza umeishia hapa, ambao unasema ni 85.3 toa 21.5, jibu litakuwa ni 63.8. Umepewa 134.6.
134.63 utoe 6.75. 134.63 toa 6.75. Tunatumia njia yetu ile ile, njia ndefu. Utapanga hesabu yako kama inavyoonyesha. Umepanga kama hivyo hapo. Hesabu namba za juu zina viwango viwili vya desimali, nafasi mbili za desimali na namba nzima. Na hii hapa ina namba nzima na nafasi mbili za desimali. Tuanze kutoa. Tunaanza kutoa upande wa kulia. 3 toa 5 ngapi? 3 ukitoa 5 haiwezekani kwa sababu 3 ni ndogo kuliko 5. Tutachukua moja nzima ambayo ina thamani ya sehemu ya vipande 10 vya sehemu. Tukichukua namba moja nzima tukiileta hapa, ina maana tutachukua 10 jumlisha 3, tutapata 13. 13 tukitoa 5 tutapata ngapi? 13 ukitoa 5 utapata 8. Hapa tulitoa moja nzima. Kwa hiyo 6 tukitoa moja ambayo tumeihamishia huku itabaki 5. 5 tukitoa 7 jibu ngapi? 5 ukitoa 7 haiwezekani kwa sababu 5 ni ndogo kuliko 7. Tunaangalia namba inayofuata ambayo ni namba 4. Tutakopa moja nzima hapa au tutachukua moja nzima kuileta huku. Tukichukua moja nzima hapa ina thamani ya 10. 10 tukileta huku tukijumlisha na 5 tutapata ngapi? 10 tukijumlisha na 5 tutapata 15. 15 tutoe 7 utapata 8. Kumbuka kuweka desimali. Hapa tulishatoa moja nzima. Kwa hiyo hapa patabaki ngapi? 4 ukitoa moja kutabaki 3. 3 tutoe 6 tutapata ngapi? 3 toa 6 haiwezekani kwa sababu 3 ni ndogo kuliko 6. Tunachukua moja nzima hapa yenye thamani ya 11, tunakuja kujumlisha na 3 ya hapa. 10 ukijumlisha 3 utapata 13. 13 ukitoa 6 utapata ngapi? 13 nikitoa 6 nitapata 7. Hapa tutabakiwa na ngapi? Kumbuka kwamba tulishatoa moja tukaileta huku ambayo ilikuwa na thamani ya 10. Je, hapa kutabaki ngapi? Ina maana 3 ukitoa ile moja ambayo ulihamisha huku itabaki 2. Na hapa kumebaki 2 baada ya kutoa moja. Na 2 ukitoa 0, hapa ina maana kuna 0, maana hakuna kitu. 2 ukitoa 0 utabakiwa na 2.
Na hapa ni moja. Moja ukitoa sifuri utabaki moja. Mfano wetu wa pili utakuwa umeishia hapa. Itakuwa ni 134.63 toa 6.75. Jibu ni 127.88. Mfano wa tatu, 9.8 toa 2.63. 9.8 hii ina kiwango kimoja cha desimali au nafasi moja ya desimali. Utoe 2.63, hii ina nafasi mbili za desimali. Tunapanga hesabu yetu kutoa kwa njia ndefu. Nimepanga hesabu hii kwa sababu 9.8, 9 ni namba nzima na 8 ni sehemu ya namba nzima katika desimali, na 2.63, 2 ni namba nzima lakini 63 ni sehemu ya namba nzima katika desimali. Kwa sababu hii hapa ina viwango viwili vya desimali au nafasi mbili za desimali, lakini huyu hapa ana nafasi moja ya desimali. Hivyo basi hapa ambako hapajaandikwa namba yoyote, hapa tutaweka sifuri. Hapa tumeweka sifuri kwa sababu kulikuwa hakuna namba yeyote, na tunapoandika sifuri tunamaanisha kwamba ili uweze kutoa kwa usahihi, usipate shida ukisema kwamba hapa mbona hakuna namba, na ndio maana tumeweka sifuri. Na sifuri katika desimali haina maana yeyote, haina kazi yeyote ikiwa mwisho wa namba katika desimali. Tuanze kutoa sifuri, tunatoa tatu. Sifuri ukitoa tatu, je, utapata ngapi? Sifuri ukitoa tatu haiwezekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu sifuri ni ndogo kuliko tatu. Hivyo basi tutachukua moja nzima ambayo itakuwa na thamani ya vipande 10 vya sehemu, tutaleta huku kwenye sifuri. Kwa hiyo hapa tutakapochukua moja nzima kuileta huku ambayo ina thamani ya vipande 10 vya sehemu, tutachukua, itakuwa ni 10 nijumlishe sifuri. 10 ukijumlisha sifuri utapata ngapi? 10 ukijumlisha sifuri utapata 10. Kwa hiyo tutachukua 10 tunatoa 3. 10 toa 3 utapata ngapi? 10 ukitoa 3 utapata 7. Tunakuja upande mwingine. Katika desimali, kumbuka kwamba desimali ina viwango tofauti tofauti. Unaweza kupata kiwango kimoja, viwili, vitatu na kuendelea. Na katika kupanga kwenye sehemu ya desimali pia utapanga namba zako zitaendana kama vile unavyopanga kwenye mamoja na makumi kwenye namba nzima. Kwa hiyo hapa tulishachukua moja nzima tukaileta huku. Je, hapa kutabaki ngapi? 8 ukitoa ile moja ambayo tumeihamisha huku itabaki 7. 7 tukitoa 6 tutabakiwa na ngapi? 7 ukitoa 6 itabaki 1.
Tunaweka nukta yetu kwa sababu nukta zinatakiwa zilingane zote, zifuatane. Tunakuja upande wa mamoja wa namba nzima. 9 ukitoa 2 utabakiwa na ngapi? 9 ukitoa 2 itabaki 7. Hesabu yetu itakuwa 9.8 toa 2.63. Jibu utapata 7.17. Mwanafunzi wa darasa la saba, natumaini kuwa utaweza kutumia desimali na unazitumia katika mazingira yako ya kila siku. Kwa mfano, unapogawanya vitu mbalimbali unatumia desimali. Unapoenda kwa fundi kupeleka nguo, pia fundi katika vipimo vyake anatumia desimali. Kwa hiyo desimali inakusaidia katika kufanya vitu mbalimbali au kugawanya vitu mbalimbali katika mazingira unayoishi ya kila siku. Nianze. Leo tumejifunza kutoa desimali. Kwa hiyo unapotoa desimali, zingatia nafasi za desimali hasa katika kupanga hesabu zako. Zingatia nafasi za desimali katika namba nzima na sehemu ya namba nzima. Ukipanga vizuri desimali zako, pia majibu utapata yaliyo sahihi. Lakini kama hutozingatia nafasi za desimali, ina maana jibu lako halitakuwa sahihi. Ulikuwa na mimi Mwalimu Elizabeth Leonard. Baada ya kufundisha desimali kutoa, basi kipindi kitakachofuata kitakuwa ni desimali kuzidisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.